Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusiki hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote zina viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mwananchi mwenyewe. Mwananchi mwenyewe Jimmy Kindoki tukutana naye moja katika shughuli yao leo iliyokuwa kubwa sana hapa katika uwanja wa Mkapa usiku wa leo.
Hao Waswahili wanakuambia sio lazima ukioa mke akupatie mtoto. Mtoto ni majaliwa, umeelewa? Ili mradi umekwisha oa basi wewe unatakiwa mshukuru Mungu. Swala la kupata mtoto unamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi leo mechi ya leo hii haikuwa kama sehemu ya kutengeneza mazingira kwamba tuoneshe Yanga ina ubora kiasi gani eti tushinde. Hii ni mechi ambayo tulijipanga kwa ajili ya
Let us continue.
Sasa bana, hebu tuanze ili tumalize, si ndio? Maanake nilianza na kibwagizo nataka mkipate. Nilikwambiaje? Baada ya Makambo kurudi sawa na kuonesha kile kitu ambacho wanayanga tulikuwa tumekimiss, nikasema kwamba kuna haja sasa ya mimi Jimmy Kindoki kujifunza Lingala. Na nikawaambia nina kitu ambacho kipo cha Kilingala kinaitwa Anzambe Tata yokelinga isima ya biloko binso yanse yopensi moto maeleko leka biloko nyosokela ona nini ngaite. Umenielewa eh? Hii maana yake ni kwamba unatakiwa katika shida na raha umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekupatia, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Sasa kwa mechi ya leo au kwa tamasha hili la wiki ya mwananchi, kwa kulizungumzia tu kwa haraka haraka, kwanza niwapongeze viongozi benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kwa maana moja, wameleta timu ambayo ni bora. Walikuwa wana uwezo wa kuleta timu yoyote kutoka hata Chanika A huko, umeelewa? Wakaja hapa tukawapiga 8, wanayanga wote wakaondoka hapa wanashangilia na mabenbati wakiamini kwamba timu yao iko vizuri, si ndio? Wanayanga leo tumeona mapungufu yako sehemu ndogo kwenye muunganiko tu, umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza muunganiko, timu yetu iwe safi kabisa. Tumesajili wachezaji wazuri kulingana na mapungufu ya msimu uliopita, na leo tulikuwa tunakuja kuangalia positioning, passing, dribbling, passing, receiving, si ndio? Huwa unamsajili Mayele, je, anapokea? Anatoa. Moloko anapokea, anatoa, umenielewa? Golikipa kweli anakaa kwenye lango, anapanga vizuri wa timu nani wachezaji wake. Kwa hivyo vyote ndio tulikuwa tunaangalia leo. Kwa hii ni mechi ya kupata fursa. Tunawaambia tu watu kila siku tumesajili jembe, tumesajili nani? Sasa je, umemuona? Njoo kwenye wiki ya mwananchi umuone. Watu wameona, unaona kuna mwana Yanga analalamika? Hakuna mwana Yanga anayelalamika. Wote tumekubali kwamba tumefungwa na timu iliyokuwa bora. Tungetaka kushinda, tungeleta timu iliyokuwa mbovu kama wenzetu Simba wanavyofanya kwenye Simba Day. Si Simba Day inakuja, mtaona timu wanaoileta timu mbovu, timu ambayo hata ikicheza na Coast inaifunga, wao wanaileta hapa. Ndio wanataka wawaridhishe mashabiki wao kwa sababu wana stress. Manara kaondoka, sasa hivi kule kwao kumelala, kumepoa. Njia pekee ya kuamsha morali ni kuleta timu iliyokuwa mbovu waifunge. Sasa hatuwezi kufanya hicho kiini macho. Sisi tunajijua timu yetu inahitaji nini msimu huu. Kwa hiyo niseme tu hamtatusikia ndugu zangu, hamtatusikia tena tunawalalamikia waamuzi, hamtatusikia tunailalamikia TFF, hamtatusikia tunalalamikia sijui bodi ya ligi wala nini. Tutakubali matokeo kwa sababu tunajua timu yetu ni bora na hatuoni kwa hapa Tanzania klabu ambayo itakayotusumbua. Ndio maana unaona wanayanga wote tumekubaliana kwamba hakuna kumlalamikia mwamuzi, hakuna nani. Watu wameondoka hapa wamefurahi, wamemwona Makambo, wanapiga naye picha, kawashona, kawajaza, wanatujaza.
Kwa kiwango walichoonyesha wachezaji wenu siku ya leo, mnakabiliwa na michuano ya kimataifa. Je, kwa hali hii mtatoboa?
Michuano ya kimataifa siku zote ina strategies zake, sawa eh? Kuna, unajua mwalimu anaenda na game plan. Ana game plan za mechi ya kirafiki, ana game Plan anapokutana na Simba, ana game plan anapokutana na timu za kimataifa. Sisi tumeangalia ni kiwango gani, ni level ipi ya timu ambazo tunaenda kukutana nazo, ndio tuziite tuje tufanye nazo nini mechi za kirafiki. Sio kama umeelewa? Lakini kwa kikosi namna nilivyokiona, tuombe Mwenyezi Mungu na kwa hamasa hii, umeona Manara alichokifanya leo, ne? Ametoa ile hamasa kwa wachezaji, ameongezea nguvu, amewapa yale mamlaka, umeelewa? Sasa hizi mchezaji wa Yanga anajiona yeye ndo mchezaji kuliko mtu yoyote katika nchi hii, kuliko timu yoyote, kwa sababu ya ukubwa ambao Manara amefanyaje, amewabrand kwa siku ya leo. Sisi tunawaza huko walipofika wenzetu nusu finali, robo finali, ndio tunawaza. Sijui Sonye yuko nje, si ndio? Nani wachezaji kibao ambao tulianza nao msimu uliopita ambao ligi tulikuwa tunasumbua walikuwa nje. Umeelewa? Baada ya kutengeneza mazingira fulani kwamba lazima tuoneshe wachezaji wote, ndio unakuta kuna baadhi ya mistakes zimetokea, tumefungwa. Lakini sio kwamba timu yetu ni mbaya. Mwalimu akiamua akasema sasa first 11 hii iende, alafu hao wataingia, hawa wasingepata ushindi. Lakini lazima tuwachezeshe, hata kama ndio ingekuwa nimesajiliwa mimi, lazima mwalimu angeni, si kwa sababu umenisajili kwa ajili gani nicheze? Ndio maana wamewachezesha wale wachezaji wote, ili mradi tuone kwa anapokaa huyu na huyu kinatokea nini. Kwa hiyo na uhakika benchi la ufundi wamepata kitu, wameondoka nacho, wanakwenda kukifanyia marekebisho. Ndugu zangu, mimi niwaambie kama kuna timu ya mkoani, Kama kuna timu ya mkoani nyinyi mnazijua, itapata ushindi, sio ushindi tu, itapata goli kwa Yanga hii. Mimi niko tayari kununua hilo goli hata shilingi milioni 1. Niko tayari, mimi najitolea. Hela inatafutwa kwa ugumu, hela ni ngumu, maisha magumu, lakini kwenye hiyo mimi niko tayari kwa sababu naiamini timu yangu ya msimu huu iko vizuri.
Sawa, lakini nimeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba huenda Manara kaja na gundu kwenye klabu yenu.
Unajua ushabiki tunatofautiana. Sasa unaposema kitu kama hiko, Manara pale kacheza namba ngapi? Unajua kuna watu wengine ni ukosefu tu wa fikra. Ngoja nikwambie, Manara amekuja kuamsha morali. Watu hawajui faida ya Manara. Mimi nitamuona, nitakuwa mtu wa mwisho kumuona Manara amekuja na gundu, nitakuwa mtu wa mwisho kabisa na siwezi kukubali kwenye hilo, kwa sababu mtu unaangalia, hii ni biashara. Biashara ina faida na hasara, ina assets na liability, si ndio? Kwa Manara kuja Yanga, Yanga inamchukulia Manara kama asset. Ameshapandisha baadhi ya vitu. Hii jezi leo huwezi ukaipata. Jezi ya kijani huwezi ukaipata. Umeelewa? Jezi imeuzwa ndani ya siku mbili zimekwisha kabisa. Watu wanahangaika watafuta jezi kwa sababu ya branding. Branding ameifanya nani? Haji Manara. Nenda kaangalia YouTube subscribers. Wameongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi watu wanafuatilia habari za Yanga kuliko kitu kingine chochote. Nenda kafuatilia magazeti, kawaulize makampuni ya magazeti. Tangu Manara amekuja Yanga ni kiasi gani wanauza magazeti? Angalia front page, kila gazeti linalotoka, iwe Yanga imecheza iwe Yanga haijacheza, front page ni Yanga tu. Simba inapewa kinafasi kidogo kwamba tayari wenzetu wamekwisha poromoka. Sasa leo hii unamwona Haji Manara hana faida. Nenda kaangalia Instagram account ilivyoongezeka na niyo followers, si ndio? Sasa kama mtu hujui biashara, unatakiwa ukae pembeni usubiri tu Yanga ikishinda ushangilie. Hivi vitu vingine watu waachie, kwa sababu vinahitaji elimu, vinahitaji ufahamu. Sisi tumemchukua yule sio kwa sababu aje achukue mpira afunge goli, no. Tumemchukua kwa ajili ya kuamsha morali, kutengeneza hamasa, branding ya klabu ya Yanga, turudi kwenye ile misingi ambayo tulikuwa nayo ya Jerimuro. Iko, lakini ukimwona mwana Yanga na msema Haji Manara, huyo kwanza anaweza kaa kawa sio Yanga.
Lakini Manara amekuja kujiunga na Vyura, Mgongo Wazi. Bila shaka unafahamu yale majina ambayo Haji Manara
Majina ya utani, hata sisi tulikuwa tunawaita majina ya utani, Mikia, sijui nini. Kuna majina mengi, hayo ni maji ya kawaida, majina ya kawaida. Hata yeye sasa anawaita Makolokolo FC. Kwa hiyo nikwambie brother, unapokuwa Simba, sawa, mtani wako ni Yanga, na unapokuwa Yanga mtani wako ni Simba. Kwa hiyo wakati Manara yuko Simba anatutania sisi, alikuwa yuko sahihi kwa sababu alikuwa Simba anatutania sisi. Leo hii yuko Yanga anawatania Simba, yuko sahihi kwa sababu yuko Yanga anawatania Simba. Lakini hakuna uhalisia kwamba eti ule utani tunaosema kwamba ni kweli. No, unajua siku zote jina unapewa kulingana na mazingira, si ndio? Anawaita Makolokolo kwa sababu kuna mazingira ambayo yameonekana ni kweli Makolokolo FC. Ukitazama aina ya mazingira wanaoishi, jezi yao ina madude dude kibao. Maisha yao tu ya kawaida ni kama kolokolo, ni kama uchafu, si ndio? Kwa hiyo yeye anapowapa yale majina ni sawa kwa sababu ni sehemu ya utani. Kwa hiyo msitengeneze mazingira kwamba ionekane Haji kaja Yanga namna gani. No. Sisi kama wana Yanga, sisi ujue ndio Yanga, umeelewa? Si mtu akija tunampima kwanza DNA.
Namwangalia huyu mtu kweli, sisi tushapima ile mashine haiwezi kurudi nyuma tena. Mimi ndo nawaambieni, ile mashine ndo imeshatua. Si mmeona pale Karia anajiuliza. Kwanza sisi wenyewe Yanga tunajiuliza, kwa nini huyu Manara tumemchelewa kumpata? Sio kama umeelewa? Kwa nini Manara kachelewa kuja Yanga? Hii raha walikuwa wanapata Simba tu, kwa nini? Kumbusu Feitoto, kwa nini walikuwa wanapata Simba tu anabusiwa Miquissone? Saa hii sasa ndo mashine imerudi wapi? Iko hapa. Wana Yanga watafurahi, wasiwe na wasiwasi.
Mbele.